Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari ameweza kumuonya Zuchu, maskini ya Mungu, na anasema kwamba inabidi awe makini sana kwa mambo ambayo yanatumika, na kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kama Zuchu anatumika kwa kiki, au sio? Na inaonekana kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Zuchu muda huu ni kama anatumika katika kiki yake pamoja na Diamond, na itafika siku, mwisho wa siku atakuja kupigwa chini. Sasa basi ni kwamba wenyewe timu Zari wameweza kuposti picha ikimuonyesha Zuchu akiwa na Diamond. Kwa mfano alivyoandika my outfit by Mama Dangote, na Shamte akaandika familia ya mwingine akaandika kwamba Juma Lokole akaandika mahaba ndi ndi ndi. Sasa ye mwenyewe aliweza kusema kwamba I'ma keep this receipt, kwamba nimezitunza hizi risiti, na akaandika been used for kiki, yani muda utaongea, mtakuja niambia maskini Zuchu. Akisema kwamba anatumika kwa kiki na muda utakuja kuongea. Manake kwa sasa hivi ni kwamba Zuchu ni kwamba anatumika na Diamond kwa kiki ambazo zinaonyesha kabisa kwamba hazitakuja kumsaidia kwa siku za baadaye, kwa sababu muda ukiisha wa kiki basi ataanza kupigwa matukio. Yani awe makini sana kwa sababu muda huu wa kiki kushaisha, basi yeye atatupwa kando, yani atawekwa kando na watu wataendelea na vitu vingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinazungumzwa hapa kwamba hizi caption zinatunzwa sehemu, au sio? Yani hizi risiti zinatunzwa sehemu, na baada ya hapo ni kwamba ukifika muda sasa manake atapigwa chini, yani atapigwa chini, na hata kama ana mapenzi kweli, basi ajue tu mwisho wa siku atakuja kuchezea block moja hatari sana. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo, kwa sababu kama unavyojua kabisa kwamba Zari ndio baby mama wa Diamond ambaye kwa namna moja ama nyingine mwenye mashabiki wengi sana. Sasa mmoja akasema please keep those receipts, we will need them later. Tafadhali naomba uzitunze hizo receipt, au sio? Tutakuja kuzihitaji baadaye. Mwingine sema Uncle Shamte the no loyalty man always in Domo's woman's drama. Au sio? Akisema kwamba Uncle Shamte yeye hana ule utu, yeye yupo katika drama za wanawake wa Diamond. Mwingine akaja akasema kwamba poverty is real, yani poverty is real, kwamba umaskini upo. Mwingine sema he has no choice, he has to earn his keep, kwamba hana chochote na wala hana chaguo lolote, inabidi apate kwa kupitia hicho kitu. Kusema Harmonize angekuwa bosi wako je? Haya, mwingine sema kwamba wanamjibu Mwijaku and Kiki is business advert without paying, they using her, she is using them business, kwamba wanamjibu Mwijaku na Kiki ni biashara, ni biashara, kwamba unalipia, yani unafanya matangazo, unafanya matangazo na matangazo inaonekana bila kulipia, na inaonekana wanamtumia lakini pia anawatumia kwa ajili ya biashara. Mwingine sema no darling, she's just being used, kwamba yeye ndiye anayetumika. She was trending effortless without all this crap. Her lyrics are gold, but after all this she will be another used woman or baby mama. To make matters worse, the song iko kwa DS YouTube, so unfortunate. Ni kwamba yeye anatumika kwa kiki na ana trend bila hata kutumia jasho. Manake anapaa, anapata umaarufu sana bila kutumia nguvu, hamna effort yoyote inayotumika. Bila kutumia vitu vyote hivyo, lakini mashairi yake ni mazuri, lakini anatumika kama mwanamke au baby mama. To make matters worse, the song iko kwa Diamond Platnumz YouTube. Kwa hiyo ni bahati mbaya, manake nyimbo iko kwa Diamond. Mwingesema and he will make more song featuring her by the time she wakes up. She will have few songs because she will spend her energy promoting his music than hers. Manake naomba nirudie tena. And he will make more songs featuring her. By the time she wakes up, she will have few songs because she will spend her energy promoting his music than her. Tanasha song is still on his YouTube channel and adds the number of views. Iko hivi ni kwamba yeye mwenyewe anatumika kwa ajili ya kwenye nyimbo nyingi. Maanake Diamond atamtumia kwenye nyimbo nyingi sana, yani atamtumia kwenye nyimbo nyingi sana Zuchu. Siku atakapokuja kushtuka ana nyimbo chache. Atakapokuja kushtuka atakuta ana nyimbo chache, au sio? Lakini anasema Tanasha aliweza kuimba naye nyimbo na nyimbo bado katika YouTube channel na bado inazidi kuongezeka viewers. Kwa hiyo yeye Zuchu anatumika tu kwa ajili ya kufanya naye tu kazi na vitu kama hivyo, lakini anashindwa kufuatilia mambo yake binafsi, kwa mfano career yake ya muziki, kitu ambacho mwisho wa siku atakuja kupotea. Mwisema wacheni kufananisha kifo na usingizi bana. Tanasha aliiba wimbo mmoja tu, Zuchu huu wimbo wa 4 na dai, ila utimu unawasumbua. Mwingine sema wa 4 tu ataimba hadi 100 na zitakuwa kwenye cheni za Mondi tu. Tupo hapa, utakuja tuambie Watandale lazima wapate faida na wewe watakukamua hasa hadi unajisahau. Ni kama anasema but ni kama juju hawaambiliki. Yeah. Maana yake ni kwamba ukiachilia mbali Zuchu amefanya nyimbo 4 na Diamond, lakini anasema kwamba ataimba naye Diamond nyimbo nyingi sana, na mwisho wa siku manake ni kwamba hatakuja kupata faida yoyote. Nikisema Uncle Shamte ni kufuata tu upepo, hanaga msimamo, hanaga ukweli kabisa, mzee wa hovyo. Heri Mama Sandra. Nikisema I'm here waiting when that time comes we will produce the resist receipt poor her. Poor kama Steve Nyerere. Mwingine akasema those who are loved by their mother-in-laws are received cloves. Hamisa and said full forcing herself when she is not wanted to receive a good beating from Mama Dangote and her cheap synthetic wig thrown in Madare swimming pool. Hatari sana. Haya bwana. Kwa hiyo ndo hivyo. Dondosha maoni yako kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media kila siku.